Juu ya Bi Husna.
Niambie mama.
Unajua mimi hapa kipindi ambacho nilichukua una mawazo mazuri sana kiasi kwamba huwa najisikia faraja sana napokuwa na wewe.
Ila kama nakosea ni bora uniambie.
Hamna, lakini ulienda msikitini leo?
Mmeamua kwanza kuweka banda, mtatafuta hela, kumbe mnakaa bandani. Mwanaume anakuweka bandani. Hebu cheki paka rangi yako ishaanza kupotea. Unakosa nini wewe?
Mjomba, unapenda dhambi mjomba wangu.
Sio dhambi. Yaani mimi wajibu wangu ni kukulea wewe katika maisha yaliyokuwa mazuri. Sasa mimi tunasema tunakwambia ukweli. Wewe kukaa humu mchana jua, usiku jua, muda wote unaungua, mjomba, fikiri mimi nitalizika. Mwaka si wa pili, si wa tatu, mtu nakaa tofauti mpaka anabadilika rangi, si tofauti tulivyonunua. Anakuweka tu kwenye banda. Banda kama la kuku unakaa tu. Anasema mume wangu nimempenda, umejichanganya. Kipi ulikuwa unakosa?
Hakuna.
Hakuna. Rudi nyumbani kaanze moja. Hauna mwanaume. Mwaka wa tatu. Sio wa pili.
Mjomba, dhambi ujue unachokifanya.
Dhambi kukwambia ukweli mi, yani kukuelekeza katika maisha yaliyokuwa bora nipate dhambi? Eh? Mwanangu, nimeachiwa nikulee na dada yangu. Au ndo anachokikosa na kuelekeza ili ukae katika maisha mazuri, na ndio napata dhambi. Rudi nyumbani kwanza moja, ushanielewa. Hauna mwanaume. Kwa heri.
Mjomba.
Kwanza nashukuru sana msimamo wako, lakini pia mimi nilikuwa nataka swala letu lisiishie hapa juu juu tu. Yaani in short nataka nikuoe. Sitaki tuishie juu juu tu. Yes. Mimi kiupande wangu tayari nimeshazungumza na da sister. Nadhani hata ukashanielewa. Na kiupande wangu mimi naona swala langu mimi nimemaliza. Bwana, kikubwa ambacho kimenileta huku dada yangu ni swala zima la mimi nataka nioe. Yaani hilo ndo swala kubwa zaidi ambalo limenitoa mimi South kunileta Tanzania.
Unataka kuoa?
Yes. Kwa nilikuwa naomba na wewe leo ukirudi uzungumze na wazee, kwa sababu sina muda sana wa kukaa Tanzania. So inabidi tufanye fast kidogo. Na Labda nikwambie kitu. Nataka nikikuoa tuondoke twende tukaishi wote. Kwa sababu mimi sasa hizi makazi yangu sio sehemu moja, ninasafiri safiri sana. Kwa hiyo nikisema nikuache naweza nikakaa hata miaka 3 sijarudi. Kwa hiyo inabidi tutembee wote. Ndio maana nakuomba ufanye haraka kidogo, kwa sababu ukifika muda kugo tuondoke kwa pamoja.
Mimi nasema nashukuru sana mimi. Maana ni wanaume wachache sana ambao yani wanaondoka Tanzania na kurudi kukumbuka wapenzi wao wa zamani.
Medi anaishi kwa mikakati yake. Afu Medi yupo katika msimamo wake, hajawahi kupindisha misimamo yake. Yaani Medi tofauti na hao wanaume ambao umewazoea.
Mimi nasema asante sana Medi.
Okay, sawa. Usijali.
Nitaenda nitamwambia mama kila kitu.
Yeah, just do it. Okay?
Asante.
I love you.
I love you too.
Jitahidi kuvumilia.
Ndio jambo la msingi. Sema dada, nisikuchoshe. Yaani wewe jitahidi tu ongee na mjomba, atakuwa amenisaidia sana dada yangu.
Sawa mdogo wangu, nitajitahidi kuzungumza na mjomba na imani atanielewa inshallah.
Inshallah Mwenyezi Mungu afanye pesa.
Amina rabbil alamin.
Haya dada, baki salama.
Haya, jioni njema.
Haya dada.
Mjomba. Nimepata malalamiko.
Kwa nini tena?
Kutoka kwa Husna, amekuja kumlalamikia kwamba wewe unamshawishi haachane na mume wake.
Mimi?
Ndiyo mjomba.
Mimi?
Ndiyo mjomba, kumbe nani?
Sasa Husna atakuwa na adabu sasa. Mimi sijamfuata kumshawishi achane na mumewe.
Kwa ameniongopea?
Mimi nilichomwambia, namwambia Husna, wewe hujakuwa mazingira haya. Kwani Husna hapa alikuwa hali?
Alikuwa anakula.
Hapa alikuwa avai?
Anavaa.
Kwa nini sasa Husna leo anaolewa baada ya kabadilisha maisha yawe safi tofauti na hapa nyumbani, Husna anaenda kuishi kwenye banda la kuku?
Mjomba, hiyo ni mitihani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sikilize. Mungu kuna ushawahi kuna sehemu uwahi kuona Mungu amemjengea mtu nyumba? Ushawahi kuona kuna sehemu Mungu amechukua hela amempa mtu chukua akatumie? Mwanaume wake mzembe. Mimi sijamshawishi atoke kwenye ndoa yake. Mimi nimemueleza ukweli.
Ukweli wa nini?
Kwani hujui kama mtoto anaishi kwenye banda la kuku? Hujui kwamba mtoto anakaa na kula mlo mmoja, wewe hujui? Nyumba, yani nyumba juu bati chini bati. Mtoto anakuwa mpaka kaisha kachakaa, hujui?
Mjomba, hata kama wakikaa kwenye banda la kuku ni maisha. Hiyo ni mitihani kutoka kwa Allah.
Mitihani? Mwanaume mvivu. Hakuna mitihani hapa. Mwanangu hapa alikuwa anakaa vizuri, nyumba ya tofali. Yaani mimi kama mzazi nikanivumilie mwanangu anakaa kwenye banda la kuku. Haiwezekani. Hapa atarudi.
Yaani mjomba, unaongea kabisa hivyo?
Kwa sababu yule nimemlea mimi mwenyewe kwanza, yule mtoto umepewa wewe.
Hata kama unataka kumpangia masharti namna hiyo mjomba.
Ndoa ni furaha. Ndoa ni maisha. Ndoa sio ndoana.
Kwani hana furaha?
Ana furaha. Hawezi kukaa kwenye banda la kuku afa akawa na furaha. Haiwezekani akawa na furaha. Mimi kama mjomba nasema pale anaondoka, atarudi kwanza hapa ili aanze maisha mapya.
Subhanallah.
Kwa hiyo mtoto ulipewa wewe.
Hata kama mjomba, kwani wewe maisha yako yataendelea kuwa hivyo tu mazuri siku zote?
Kwa maana hivyo huko upande wangu mimi, huko upande wa Husna au upande wa mumewe.
Unajua una dhima kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu ndoa ikivunjika.
Sasa unajua mapatabu kweli. Ndoa ikivunjika mvunjaji sio mimi.
Mvunjaji sio wewe, na kati wewe ndo msababishaji.
Jamani, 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 jamani. Mimi nimesababisha nini?
Kwa nini unamwendea mtoto na kumueleza eti hapa kwa unakaa kwenye nyumba ya mabati? Hata mbuyu ulianza kama mchicha mjomba.
Bwana nisikize nikwambie. Yule mwanangu mimi nimepewa mimi nihangaike naye, mimi nimemwezesha. Kiukweli siwezi kukubali Husna akaishi kwenye banda la kuku.
Subhanallah.
Siwezi kukubali Husna ale mlo mmoja kati hapa tunakula vizuri, nyumba ya tofali, anakosa nini mpaka akapate shida? Utaki Husna anarudi, unataka Husna anarudi. Siwezi kuvumilia. Yaani kama mjomba sikubali. Husna kama banda la kuku. Yaani mimi nikiwa na raha, mwanangu kuna banda la kuku. Ndoa sio ndoano. Ndoa anaivunja na hapa anarudi. Tutaona sasa kati ya mimi na nyinyi nani kamzidi mwenzie, tutajua. Mimi napewa majukumu ya kumwangalia mtoto nyinyi, haiwezekani kabisa. Na hapa atarudi. Hapa lazima atarudi. Labda nisijamlea mimi mtoto. Maana mimi atarudi. Yaani kama mzazi na raha kabisa. Eti mtoto yupo kwenye ndoa, mtoto eti yuko na mumewe. Mumewe muda wote. Hata haiwezekani. Shida nini? Wewe umebadilika na leo mpaka sasa hivi usiku uko hapa.
Kiukweli Omar amenikosea sana.
Ehe, matatizo yameanza. Matatizo gani leo?
Omar ana mwanamke mwingine. Na kama haitoshi amempa mpaka ujauzito. Mimi siwezi kuvumilia mjomba.
Omar ana mwanamke mwingine?
Ndiyo mjomba.
Mjomba, tatizo lako mimi unielewi. Yaani mambo yote ambayo leo ngoja kwanza nikunyanyukie kwanza kwa sababu unanichanganya. Hayo mambo yote ambayo unakuja kuyasema leo, mimi mjomba mimi nishaona mbali. Hayo mimi najua tu. Yule baba muongo yule. Mungu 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 Mungu. Yaani anavaa vazi la heshima, kofia, salamu alaykum, salamu alaykum. Kumbe mnafiki muongo. Anatumia vazi kuongopa ongopa. Sio unaelewa vizuri. Alafu kuna wakati mdogo utakuwa unisikilize mimi. Sasa ule achana naye. Au unasema mwanaume gani? Eh? Hakuishi kwa wakati. Eh? Anakulaza kwenye banda yule. Yule hakufai. Mjomba wako nipo kwa ajili yako. Na siwezi kukubali unaona unateseka kisa mtu mungu mungu wanaume wapo. Si umeelewa na wana hela. Unaona bwana eh? Unaelewa eh?
Sawa, nimekuelewa mjomba.
Wana hela. Utaishi vizuri. Wewe mwanamke amempa ujauzito, anamweka katika nyumba nzuri. Unapojua hapo kwa mwanamke anampa ujauzito?
Hapana.
Upajue. Wewe mwanamke unamjua?
Simfahamu pia.
Umfahamu eh? Umesikia au umeambiwa kwamba ana mwanamke mwingine?
Alikuja nyumbani na nimemuona mimi mwenyewe.
Muonekano wake kumwangalia yeye na wewe upoje?
Kikweli ni tofauti kidogo yani.
Tofauti eh? Kwa mjomba wako na mimi ninachokwambia nakupenda au sikupende?
Kweli mjomba.
Ni kweli eh? Achana naye. Anakutesa tu. Mwanamke kamweka ukwanishi vizuri. Yeye akitoka anaenda. Wewe pale Mungu wa muda wote pale. Mjomba, kama unanisikiliza mimi mjomba wako, kama unanielewa vizuri mimi mjomba wako, Achana na yule mwanaume. Sitaki salamu yako.
Kwa nini?
Wewe baba mbona king'ang'anizi wewe?
Kivipi?
Kivipi eh? Mtoto wangu anataka talaka, kwani hutaki kumpa?
Mjomba wewe dini gani?
Hakuna cha udini hiyo. Mwanangu anataka talaka, kwani hutaki kumpa?
Nakuuliza tena. Wewe mjomba dini gani?
Hakuna cha udini hapa. Mwanangu anataka talaka. Wewe kwa nini hutaki kumpa? Sikiza nikwambie. Mwanangu kashachoka. Kashachoka kuteswa kuna kibanda cha kuku hiki. Si unaelewa vizuri? Mpe talaka yake. Unakuwa king'ang'anizi, king'ang'anizi. Unataka kufanya nini?
Hivi unafahamu kwamba kutoa talaka ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu?
Dhambi eh? Kutoa talaka ni dhambi. Wewe baba mnafiki wewe. Au unafikiri mimi niko kimya sijui mambo unayoyafanya? Nisikize nikwambie, mwanangu ameshachoka. Humu mchana jua, usiku jua. Muda wote mwanangu kachoka kabisa. Mpe talaka yake.
Mjomba, mimi talaka sitoi kwa sababu mimi nina hofu na Mungu. Namhofia sana Mungu kwenye swala hili.
Wewe
Haiwezi kutokea.
Wewe una hofu ya Mungu. Eh? Yaani baba, yaani watu kuna tung'ang'anizi. Hivyo kwa nini unamng'ang'ania mwanangu? Yaani ana nini mpaka unamng'ang'ania? Kwani mtoto kakuozesha nani?
Wewe.
Umemkutana kaa wapi?
Nyumbani kwao.
Nyumbani kwao eh. Nyumba ya tofali au ya bati?
Ya tofali.
Ya tofali eh. Ukiona hivyo kachoka kwa kwenye kibanda cha kuku. Zile tofali kakutunza ni nani?
Mjomba, hizo za
Hakuna. Zile tofali kakutunza ni nani?
Wewe.
Mimi eh? Ujiongezi yani unakaa naye miaka miwili miaka mitatu.
Maisha ni plani mjomba.
Na ndio maisha plani, ndio maana umetoka umeenda kumcha mtu mwingine ujauzito. Mwanangu umemwacha, alafu maisha plani nampenda. Unajua mimi sijui eh? Unadhani mimi sijui? Mpe talaka mwanangu bwana.
Mjomba, mimi na mke wangu tuna mipango mingi sana.
Mipango gani? Mpe talaka yake. Mipango mingi ungemlaza kwenye kibanda cha kuku hiki. Yaani unamlaza kwenye kibanda cha kuku, mwanangu anaumia mchana jua, usiku jua. Muda wote mpaka kisura kimepotea sana mipango naye mingi.
Kwani shida nini jua hilo? Mbona sikuelewi mjomba.
Shida mwanangu amechoka kuteseka. Mpe talaka yake. Umemkuta na kana njaa yule.
Bwana mjomba utaongea yote lakini Simpi talaka.
Umemkuta havai nguo?
Siwezi kumpa talaka mke.
Umemkuta na zuhura yule? Akasema simpi talaka. Yaani unakaa naye, nisikize nikwambie. Sirudi tena. Usipompa talaka yule kwa ung'ang'anizi wako, utakachokifanya ndio utajua kwamba yule nimemlea au yule nimeletewa tu, kashakuwa mkubwa vile vile. Achana mwanangu. Usiwe ng'ang'anizi wewe baba, mpe talaka.
Ujio uliokuja nao jana ulinipa hofu. Nilikuacha kwanza
Ushushe hasira zako. Nimeona tu umerudi na mabegi. Sielewi una tatizo gani baina na mume wako.
Dada, kiukweli hasira zangu hazitaweza kuishi.
Subiri mdogo wangu. Mlaani shetani. Sema audhu billahi minash shaitani rajim.
Billahi minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu atanisamehe dada. Dada, kiukweli mama wangu Amele amenikosea sana.
Ndio gani tena?
Amenikosea dada. Dada, hata dini inatuambia Uislamu nadhifu, Uislamu ni usafi, ila mama yangu ameshindwa kutakasa moyo wake. Dada, alikuja mwanamke nyumbani kwangu.
Kwani kuna tatizo gani?
Dada tulia, hayakuhusu. Siongei na wewe, naongea na baba kijacho wangu. Una maana gani yani? Eh? Au unataka mimi nikae wapi? Naongea na wewe, unataka nikae wapi? Tena nisikize nikwambie. Nakupigia simu yangu haupokei. Nakutumia message haunijibu. Una maana gani? Au unataka mimi nikaishi vipi na hii hali nilokuwa nayo? Naongea na wewe. Sikia. Nahitaji huduma inifikie kivyovyote vile. Uje au kwenye simu.
Amenikosea mume wangu. Kiukweli dada, siwezi kuvumilia. Mwenyezi Mungu atanisamehe katika hili. Mume wangu amenikosea. Tena amenikosea sana dada. Nachohitaji kwake ni talaka yangu tu dada.